Fungua nami katika kitabu kile cha Genesis 26 and verse number 12. Naomba ukimbie tu nami kwa sababu ya muda. Biblia inasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Now, huyu ni mtu ama ni mpako mafuta ambao ni unstoppable. Somebody say unstoppable. Maandiko inasema kwamba huyu kijana ambaye anaitwa Isaka ameenda katika nchi ya ugeni, mahali ambapo hajulikani, mahali watu hawamfahamu, mahali watu hawajui ametoka wapi ama historia yake. Lakini maandiko inasema ikawa njaa. Hapo juu inasema kulikuwa na njaa, na kuliko kuwa na njaa, huyu kijana kwa sababu anamsikiza Mungu, huyu kijana kwa sababu anamngojea Mungu na anangojea Bwana ampe direction na instruction. Maandiko inasema kulikuwa na ukame kuliko ile ya kwanza iliyokuwa siku za baba yake. Kumbuka baba yake alikuwa hayuko tena. So sasa huyu kijana anatembea kulingana na vile baba yake alivyokuwa anatembea. Maandiko inasema kwamba kwa sababu baba yake Ibrahimu alimsikiza Mungu na alimngojea Mungu, akapatikana kijana ambaye alifuata nyayo za baba yake, akawa anamsikiza Mungu, akawa anamngojea Mungu. Maandiko inasema kwamba akaenda nchi ya Wafilisti, akakaa huko, na maandiko inasema kwamba akamsikiza Mungu. Mungu anasemaje? Bwana anasemaje? Jehova anasemaje? Maandiko inasema kwamba akapanda katika ile nchi, kulikuwa na ukame, lakini akasikiza mbingu ya baba inamwambia, sasa ni wewe uingie kwa shamba na upande na uvune na upande chakula katika shamba. Labda kama mwanadamu unaweza kujiuliza, hao itaendaje? Itawezekanaje? Na kumejaa ukame, hakuna kichochote ambacho kinaonekana, kumejaa vumbi, hakuna matawi, hakuna vegetation, hakuna maji, kila kitu kimekauka. Lakini kwa sababu ya kusikiza mbingu, maandiko inasema kwamba Mungu akamwambia ampande maana atavuna. Bwana apewe sifa. Biblia inasema kwamba huyu kijana hakusita, akafanya vile Mungu amemwambia, na maandiko inasema kwamba akavuna mara 100. Inua mkono wako sema, Bwana, ninangoja direction yako. Mpe Yesu makofi mazuri. Akavuna 100-fold kwa sababu ya kusikiza mbingu. Asubuhi ya leo, iwapo utamsikiza Mungu, iwapo utasubiri kutoka kwa Bwana, Bwana hatakuaibisha, atakupatia njia utakayoiendea. Daudi anasema kwamba nitamngojea Bwana, naye Bwana atanieleza njia nitakayoipitia. Huyu kijana akapanda na akavuna 100-fold kwa sababu ya kumsikiza Bwana, kwa sababu ya kumngojea Bwana, kwa sababu ya kusikiza instruction kutoka kwa Bwana. Biblia inasema kwamba akavichimba visima alipopanda katika ile nchi. Biblia inasema kwamba akakuwa mtu mkubwa, akaongezeka, akavuna. Wakati wengine wana njaa, huyu kijana na magunia za mahindi, huyu kijana na magunia za maharagwe, huyu kijana hata kama ni dengu ako nazo. Wengine wakawa wanashangaa, wenda ikawa wakawa wanakuja kununua kutoka kwake. Maandiko yanasema kwamba akakuwa mtu tajiri. Sema, nikimngoja Bwana sitapunguka, nitaongezeka. Mpe Yesu makofi mazuri. Akaongezeka, watu wakakuja kununua kwake, akaongezeka. Oh, biashara ikapanuka, akakuwa na mali, akakuwa na ng'ombe, akakuwa na kondoo, akaongezeka. Maandiko yanasema kwamba Wafilisti wakamwangalia wakasema, hapana, huyu jamaa hatakaa hapa, huyu jamaa hawezi kuwa mmoja wetu, hawezi kuwa mahali ambapo sisi tunateseka na yeye anaongezeka, hawezi kaa mahali ambapo sisi tunalala njaa lakini yeye anakula na kumwaga chakula, maana ni kwa wingi. Maandiko yanasema wote wakampangia, wakamwambia you must go, lazima tukutoe. Inua mkono wako sema, nikiwa na Bwana hata wakinitoa, hata wakiniangusha, nitainuka tena. Mpe Yesu makofi mazuri. Utainuka kwa utukufu wa jina la Bwana. Maandiko yanasema wakamwambia out, ni nje. Wakamtoa nje, akatoka. Maandiko inasema kwamba alipotoka akaenda akachimba visima. Walidhani huenda ikawa akiwa hapa ndipo anapanuka, maana alikaa hapa akapanuka. Hawakujua ya kwamba huyu ako na nguvu ambazo zinaenda na yeye, huyu ako na Bwana ambaye anampeanga direction, huyu ako na Jehova ambaye anampeanga instruction. Yeye si kukaa hapa ndio inafanya afanikiwe, hapana, ni kwa sababu ya kukaa na Bwana. Biblia inasema kwamba walipomtoa yeye Akaenda akavichimba visima na akaviita majina kulingana na vile baba yake alivyoyaita. Na Wafilisti walipoona kwamba huenda ikawa huyu jamaa amechimba visima akafanya irrigation, that's why anapanuka, that's why anafanya agriculture. Maandiko yanasema kwamba kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya kijicho, wakakuja wakazika visima, wakavijaza mchanga. Lakini Isaka akaja akiwa na nguvu za Bwana, akavichimbua vile visima na yale maji yakaanza kutoka. Oh, maji ikaanza kububujika. Walipoona maji imeanza kububujika tena wakamfuata, wakamwambia hii kisima ni yetu. Wakaleta fujo, wakaleta kisirani. Maandiko inasema kwamba hawakujua ya kwamba anointing iko na yeye. Yeye akawaachia hiyo kisima akaondoka hapo. Maandiko inasema akakiita namna gani? Walipogombania hicho kisima, akakiita Eseki. Akakiita Eseki, akasema nimewaachia, maana hii ni kisirani tupu, nimewaachia hiyo kisima. Akaenda akachimba kingine, akatoa maji tena. Wakamfuata, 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 wakamwambia hata hii tuta make sure hautakishika, hautatoa maji hapa. Wakaleta kisirani. Maandiko inasema kwamba walipoleta kisirani, hata hiyo akawaachia, akawaambia ni kisima mnataka, ndio hiyo, chukueni, maana mimi ndiye niko na Mungu, na popote nitakapoenda lazima nitafanikiwa. Maandiko inasema kwamba akakiita Sitna. Kumbuka wamemnyang'anya visima viwili, ameacha kile na akakuja akachimbua hiki, bado kikatoa maji tena. Wamemfuata, wameachana kile, wakaja hii tena, akawachana hii, akaenda akachimba kingine, maana yeye ndiye ana anointing. Inua mkono wako, sema nikiwa na Bwana nita make sure nimeshinda. Uta make ukiwa na nguvu za Bwana popote utakapoenda lazima utafanikiwa. Wakikutoa mashariki, ukienda magharibi lazima ubarikiwe. Maandiko yanasema kipawa ni kama kito, kila kigeukapo. Oh my God, ukienda Murang'a unabarikiwa, ukirudi Thika unabarikiwa, ukienda Western bado Baba anakubariki, maana wewe you carry the glory of God. Na mkono wako sema Yesu, nataka nitembee na wewe siku zote za maisha yangu. Maandiko yanasema kwamba wakasumbuana na hizo visima viwili, akakiita Eseki, akakiita Sitna, akaenda akachimba kingine ambacho kilikuwa kinatoa maji, yani maji inajileta tu yenyewe, hata ingishi ndoo, maji inajileta. Maandiko yanasema akakiita Rehoboth, akaangalia maadui, akapata maadui hawafuati. Nasema maadui watakufuata na watachoka, watakufuata na watachoka. Bwana atatengeneza ukuta round about, atakufunika, watafuatana na wewe na watashindwa. Inua mkono wako, sema Yesu, nisaidie maadui zangu washindwe. Mpe Yesu makofi mazuri, ambia jirani yako, wewe utashinda, wewe utashinda. If you carry the glory of God, if you carry the word of God in you, maandiko yanasema, Paulo anasema that I may know you and the power. Somebody say power. Ukiwa na hili jina linaitaga mema, linaitaga mema, mema yatakukujia hata kama utaki. Watakuja tu wakwambie, kuna kakitu, kuna kamzigo nimebeba. Utawaambia mimi hata niko nazo. Watakwambia tu tafadhali tunakuomba. Maandiko yanasema kwamba mama ya watu wakaja, mama juzi wakaja, wale werevu wa stars wakamfuata Yesu, wakapita milima na mabonde, wanamfuata katoto Yesu, wakamwambia Yesu, oh, tumekuletea dhahabu, oh, tumekuletea manemane, kwa sababu ukiwa na nyota, oh, utang'aa. Na mkono wako sema nitang'aa, nitapanuka na nitaongezeka katika jina la Yesu. Ukiwa na glory ya Bwana, hata ukifunikwa, hata wakikufunika fiti 10 chini, lazima utachomoka. Sema utachomoka. Sema nitachomoka. Now if you carry the power of God, if you carry the glory of God, kuna vitu ambazo hazitaingia katika hema lako, maana aliye na wewe ni mkuu zaidi. Aliye na wewe anaondoaga maadui wanakaa mbali. Maandiko yanasema kwamba alipochimba kisima cha tatu kikawa kimetoa maji, Akaangalia mashariki, akaangalia magharibi, hakuona wale watu waliokuwa wanamfuata na yeye, kwa sababu Bwana atapigana vita zako. As much as utamngojea Bwana, as much as utamsubiri Bwana, kuna vita hautapigana tena, kuna vita hautapigana tena. Oh, kuna battlefield Bwana atakutoa, atakutoa katika battlefield, atakuingisha. Anamtoa Isaka katika kugombana, anamtoa Isaka katika kubishana, anamweka katika upande mwingine, mahali ambapo hakuna kubishana, mahali ambapo hakuna kisirani. Naomba Bwana akuandalie meza, naomba Bwana akutoe kwa visirani, naomba Bwana akutoe kwa madeni, kwa sababu ya kubeba jina la Bwana. Naomba hili jina likutetee, naomba hili jina likupiganie, naomba hili jina litengeneze ukuta, maadui hawataweza kukufikia. Mpe Yesu makofi mazuri. Ukiwa na hili jina la Bwana utatembea na hautachoka, because you carry the power and the glory of God. Maandiko yanasema Israeli wakabeba sanduku la Bwana katika jangwa, na hili sanduku likawapigania. Wao Waamori walipoinuka, hili sanduku liliwapigania. Wafilisti walipoinuka, oh, Dagoni alianguka. Nasema ukibeba jina la Bwana, kuna milima ambayo hautapigana nayo. Jina la Bwana litakutetea. Nasema jina la Baba, oh, ni ngome imara, mwenye haki anapolikimbilia anakuwa salama. Sema niko salama. Inua mkono wako, sema niko salama asubuhi ya leo. Ukiwa na hili jina la Bwana, you are going through, you are triumphing every obstacle, every obstacle. Haijalishi wameweka mpaka hapo, either Bwana akuinue upite juu ama akupitishe chini, none of your business. Atakubeba mikononi mwake. Yaani kuna vita Bwana atakupigania because you carry the power of God, because you carry the grace and the power, basi Bwana atapigana na wewe. Kuna watu wanakuotea pale nje, kuna watu wanakuotea. Maandiko yanasema wakamfuata Isaka, wakamumake sure. Kuna watu wanapengeneza ka group, wanasema fulani lazima aende chini, lazima mimea zake ziishe, lazima watoto wake waishe, amepanuka sana, lazima aende chini. Lakini kwa sababu ya jina la Bwana utawaacha wameng'ethia, na wewe utachomoka, utawaacha wameng'ethia. Maandiko yanasema usiku mzima wakamsuzia Samsoni, wanasema tunajua anatokea pale, tunamngojea kwa manyasi, tunamngojea akitokelezea tupate kumshika. Lakini kwa sababu the power ambayo umebeba, atakujulisha njia ambayo maadui wamepita, na yeye atakuondoa, atakupitisha njia tofauti. Watabaki hapo wamengojea, watangojea leo, watangojea kesho, watangojea kesho kutwa, mwezi unaokuja, na hawatakupata, maana Bwana amesha kutoa katika battlefield na amekuingisha. Anasema ametutoa na kutuingisha. Na mkono wako sema, Yesu ninakupenda, Roho wa Bwana ninakupenda, Roho wa Bwana ninakupenda, tembea na mimi. Mpe Yesu makofi mazuri. Ukiwa na hili jina la Bwana, hebu angalia mwenzako, mwambie uko na hili jina, uko na huyu Mungu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Ukiwa na hili jina la Bwana, kuna vitu ambazo hazitakufikia. Watakuja kukuangusha, watapata ulishaenda, ulishafika, ulishaenda na ukafika katika jina la Yesu, maana yeye ni mwenye uwezo, yeye ni mwenye nguvu. Biblia inasema kwamba 2 Samuel, nilikwambia nitakimbia sana, niko karibu kumaliza. Aha. 2 Samuel 16. Kimbia hapo. Wewe. 6 and verse 2 Samuel 6 and verse number 10. Aha, inasemaje? Basi Daudi, verse number 10 anasema kwamba basi Daudi hakutaka kuleta sanduku la Bwana katika mji wa Daudi, ila Daudi alimuhamisha nyumbani mwa Obedi Edom. Verse number 11. Sanduku la Bwana likakaa katika nyumba ya Obedi Edom Mgiti.
Mgiti muda wa miezi 3, naye Bwana akambariki Obedi Edomu na nyumba yake yote. Kisha Daudi mfalme akamwambia ya kuwa Bwana ameibariki. Acha nirudie. Kisha mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibariki nyumba ya Obedi Edomu na vitu vyote alivyo navyo kwa ajili ya sanduku la Bwana. Daudi akaenda akalileta sanduku kutoka kwa nyumba ya Obedi Edomu mpaka mji wa Daudi kwa shangwe. Mpe Yesu makofi mazuri. Now, Daudi kwa sababu ameona hili jina ama hii sanduku la Bwana liko na power, liko na mambo ambayo huenda ikawa Daudi alipoangalia akaona kwamba hili sanduku nimeona likikausha mtu, nimeona kijana ambaye ameenda kushikilia sanduku wakati lilipokuwa linainama, lilipokuwa likienda kwa mji wa Daudi. Alipoona sanduku hilo, yule kijana amenyosha mkono na akakauka. Daudi akaogopa, akasema, hii sanduku halitaenda huku, wacha liende la huku au jamaa. Akamwambia Obedi, beba hii sanduku uende nalo likakae kwako. Maana yeye aliogopa, akaona kwamba huenda ikawa nitafika kule na mimi nitafanya kitu na hii sanduku likapate kuniangusha. So Obedi akabeba lile sanduku for 3 months. Inua mkono wako mwambie Bwana, naomba unitembelee. Kwa dakika za kuhesabu unaweza ukabadilisha maisha yangu. Kwa dakika za kuhesabu, oh, unaweza ukabadilisha jina langu. Unaenda ukaweza ukanibadilishia jina kwa utukufu wa jina lako. Maandiko yanasema kwamba Obedi akabeba lile sanduku la Bwana. Kumbuka hili ni lile sanduku ambalo Israeli wamepewa, yani liko na power. Somebody say power. Yani hili ndilo sanduku ambalo lilikuwa linabebwa na makuhani wakati Jorodani imejaa. Wanaambiwa sasa mtakapofika Jorodani, makuhani watabeba sanduku na wataweka miguu yao kwenye maji, na hayo maji yatatindika, yatakosa kwenda. So hili jina, hili sanduku ambalo wamebeba liko na nguvu. So limefika hapa, Obedi amechukua hili sanduku na akaenda nalo akaliweka kwake kwa miezi 3. Maandiko yanasema kwamba akaletewa fununu, akaletewa habari kwamba the guy called Obed-Edom, huyu jamaa amekuwa sonko, huyu jamaa amekuwa mwenye pesa, huyu jamaa amepanuka. Why? Kwa sababu ya kubeba sanduku la Bwana. Inua mkono wako, sema Yesu, nataka ukae ndani ya maisha yangu. Ukikaa ndani ya maisha yangu nitaongezeka, nitapanuka. Huyu kijana mdogo, wenda ikawa tu alikuwa ni kijana, lakini kwa sababu amekaribisha jina la Bwana, kwa sababu amekaribisha mfalme wa wafalme kwa nyumba yake, nasema Bwana akampanua, nasema Baba atampanua, Yehova akampanua. Watu wakashangaa, kijiji mzima kikashangaa, kwa sababu amekaribisha uwepo wa Bwana katika nyumba yake. Asubuhi ya leo ninakutangazia, iwapo utafungua moyo wako, iwapo utafungulia roho yako, umwambie Bwana, nataka utembee na mimi, nimekukaribisha kwangu. Maandiko yanasema kwamba Abrahamu akapiga mbio, akaona wanaume watatu, akakimbia, akapiga magoti, akawaambia, nawasihi muingie nyumbani kwangu, angaa muoshe miguu na mkunywe maji ili muendelee na safari. Hakujua walikuwa ni malaika wa Bwana. Walipofanya hivyo, wakaingia kwake, wakanawa miguu na wakakunywa. Kisha wale malaika wakamwambia, unataka tukufanyie nini? Unajua vile kulienda. Sara alikuwa na pale ndani anapika chapo, akatabiriwa akawa anacheka, lakini kwa sababu neno la Bwana haliwezi likazuiliwa, wakati imetoka kama ni kama mshale, haiwezi kazuiliwa. Hata kama watasimama na wasimamishe ukuta, waseme baraka zitakuja kwako, nasema zitapita, nasema zitapenya. Haijalishi ni milima, haijalishi ni mabonde, oh, neno la Bwana ni power, litapenya na litaingia, litatimiza makusudi yake. Nasema makusudi ya Bwana ni wewe uinuke.
Ni wewe uongezeke, ni wewe upanuke. Sara akatabiriwa na akapata mtoto kwa utukufu wa Bwana. Nasema ukimkaribisha Bwana leo utabadilishiwa maisha, jina lako halitabaki chini tena, utabarikiwa wewe na nyumba yako. Maandiko yanasema Obedi kwa miezi 3 kwa sababu ya kukaribisha uwepo wa Bwana kwake akapanuka. Nasema unaupanuke iwapo utamkaribisha Bwana, iwapo utakaa na Yesu ndani ya maisha yako, na uongezeke, na uongezeke. No gates of hell shall never prevail against you. Hakuna, hakuna, hakuna. Unstoppable. Ukiwa na hizi nguvu za Bwana, sema wewe ni unstoppable. Ninapenda huo mstari nasema kwamba kipawa ni kama kitu kila kigeukapo. Ukienda mtoni hapo kwenu nyumbani, uende ulete mitungi ya maji ama ulete magunia, ujaribu kuzuia hiyo mtoni, itajaa na itakuacha hapo, itajipanga, itapitia kwingine, itakuacha hapo, maana ni unstoppable. Hivyo ndivyo utakuwa Thika ukiwa na jina la Bwana. Utakuwa kama Isaka, hata wakichimba kisima cha kwanza, hata wakikifunika, utapanuka. Watoto wako wapanuke, wewe upanuke kazini, chochote unachokifika kifanikiwe, kwa sababu Bwana yuko na wewe, na wewe ni unstoppable. Na mkono wako sema mimi ni unstoppable. Hawawezi wakaniangusha, hata iwezekane namna gani, hawawezi kushindana na aliye kuita. Yeye ni mwaminifu. Mpe Yesu makofi mazuri. Yeye ni mwaminifu na hawezi akakuacha. Ni kwa sababu watu hawajijui, ni kwa sababu watu hawajielewi. Wewe ni tai, wewe ni ndege tai, wewe sio kifaranga, wewe si wa dunia hii. Ufalme wetu ni wa mbinguni, na muda mfupi tu Yesu wetu atakuja na tutafanana na yeye. Iwapo utakuwa roho yako iko tayari, iwapo roho yako itakuwa imejiandaa, utakuwa umeoshwa na damu ya Yesu, atakapokuja utafanana na Bwana Yesu, utafanana na Bwana Yesu. Anawaambia wanafunzi ya kwamba ninaenda kwa Baba na ninaenda nimwambie kwamba asiwatoe duniani. Ninajua dunia ni kubaya, ninajua kuna watu ambao watakuchokora usiku na mchana, kama vile wamenifuata, kama vile wazee wa Kiyahudi walivyonifuata, wakiwa na nyuvi zao, wakiwa na mpango ya mimi niende chini, lakini kwa sababu makusudi ya Baba ilikuwa nikuje niokoe mwanadamu, that's why hawakunishinda. Anawaambia Yesu anawaambia wanafunzi, ninaenda kwa Baba, lakini ninaomba nitaenda nimwambie asiwaache kwa dunia hii mkiwa peke yenu, awape msaada, awape msaada, awasaidie hapo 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 duniani, msiweze kushindwa, lakini mshinde kwa utukufu wa jina la Bwana. Yesu anaenda anawaambia wanafunzi, nimewaachia amani, nimewaachia amani, na chochote mtakachokifunga hapa, nimewaachieni hili jina. From now henceforth you are going to use this name, the name called Jesus. When you mention this name, every power inakuwa scattered, every altar inakuwa broken. Haijalishi ni black magic, haijalishi ni za waganga. At the mention of the name of Jesus, every altar shall bow down. Akamwambia nimewaachia hili jina, utakapoliita mapepo zitaondoka, mtakapoliita laana zitaondoka. Kwa hivyo ninaenda kwa Baba, lakini soon and very soon I'm coming to take the church. Jiandae na ujiprepare na ujioshe na utakasike, ukae safi. Yeyote atakuwa msafi mbele za Bwana. Ikipigwa tarumbeta tutachomoka na dunia tutaiambia goodbye, hatutaonana tena, na mateso yako na kisirani yako na vituko vyako. Kwetu ni mbinguni, na tutachomoka na tutaenda kukaa na Baba yetu aliyezisha, atakaa na sisi. Mpe Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo ni wewe ujiandae, ni wewe ukae karibu na Yesu, ni wewe ukae na ujiandae, maana Bwana anataka kutumia mtu, lakini huyu watu ndio wana disconnect na hizi nguvu za Bwana. Ukiwa na hizi nguvu za Bwana, Bwana atakusaidia. Nasema Baba atakutetea, Bwana atakupigania. Nataka kukamilisha asubuhi ya leo. Genesis 26 and verse number 22 anasema hivi: Hapo ndipo nakamilisha ama itakuwa kilele. 26, Genesis 26 and verse number 22